Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji inamaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa 12 2024, yani siku ya mwisho ya mwaka 2024, ningependa kushare na wewe safari yangu ya YouTube ikiwa nimefikisha mwaka mmoja tangu nimeanza kuposti video zangu za mapishi YouTube, na wewe ndio mtu ambaye umenisapoti sana kwa namna moja au nyingine mpaka mimi leo nimefika hapa. Kwa hiyo nitashare na wewe huku tunapika kama kawaida, safari yangu hii ilipoanzia mpaka leo ilipofikia, nimefanyaje, nimeendaje na nalipwaje au YouTube inafanyaje, nikiwa na matumaini kwamba kuna watu watapenda kujua au watapenda kujifunza, lakini mapishi yetu yataendelea huku tunapiga story. Kama unaona hapo nipo navuna mahindi kwenye ile bustani yetu. Wale ambao mmeshaangalia ile video ya bustani wakati naanza, wakati napalilia mpaka tulipovuna maharage na leo tunavuna mahindi. Kwa hiyo I hope unapata mwendelezo wa bustani kutoka vile ilivyokuwa huku tunapiga story. YouTube channel ya Jikoni kwa Mama Swaumu nilifungua tarehe 16 mwezi wa 8 2023 mpaka tarehe 16 mwezi wa 8 2024 ilifikisha mwaka mmoja, na mpaka leo hii ni au mwezi wa 12 ni mwaka mmoja na miezi 4. Alhamdulillah, nashukuru Mungu, ndani ya kipindi cha mwaka mmoja nimeona mafanikio ya kufungua channel hii, na nitashare na nyinyi, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho, huku tukipika vitu mbalimbali. Kama hapo naanza kuandaa mahindi sasa baada ya kuvuna kwa ajili ya kuchoma. Unaweza pia ukachemsha. Sasa nilipofungua nilikuwa sijui kwanza wanafunguaje, kwa sababu nilikuwa napika vyakula, napiga picha na post status, WhatsApp status, sometimes Instagram. Hivyo yani nilikuwa natamani kupost YouTube lakini sijui wanafanyaje, wanaanzia wapi. So nilipokuwa serious huo mwaka 2023 nikaanza kufuatilia sasa, nauliza watu, kuna watu wa IT nawauliza, na pia naangalia video huko kwa YouTube, video ya jinsi ya kufungua channel, jinsi ya kuposti, unafanyaje. Nikawa nimejifunza watu wanasema kwamba ukiwa tu na YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako popote, alafu ukiweza kucomment tayari wewe una account. Na mimi nilikuwa nishawahi kucomment kwenye baadhi ya account za watu, ni baadhi ya page za watu za YouTube nishawahi kucomment. Kwa hiyo nikasema na mimi kumbe nina account. Sasa jinsi ya kuposti, naenda kuangalia kwenye video, wanasema kwamba kuna alama ya kujumlisha hapo, bonyeza, then unachagua video unayoitaka. Ukibonyeza tu ile alama ya kujumlisha inakupeleka kwenye video zako, kwenye gallery yako. Unachagua video unayotaka, unaposti. Okay, nikaona kumbe ni simple hivyo. Lakini nikawa naona watu wanatia sauti kwenye video zao na kadhalika. Sasa unafanyaje kutia sauti? Nauliza pia, naingia kwa YouTube naandika, naona watu wakawa wanaposti zile application, wanaelezea zile application za kuweza wewe kuingiza sauti, wakina KineMaster, kina InShot, sijui ile Power Director, CapCut, yani hivyo. Na jaribu kudownload zote. Kuna kipindi ni download kwenye simu yangu zote, yani nichague which is the best, na mpaka sasa hivi nibaki na moja hiyo ambayo ndo naitumia mpaka hapa ninavyoongea na wewe. Nazungumzia video editor, yani app za kuedit video baada ya kurekodi. Nilivyoweza vyote hivyo, nikaanza sasa rasmi kuanza kujirekodi wakati napika kwa kutumia simu. Nilitafuta kwa sababu nilikuwa nishatia nia sasa ya kufungua channel ya YouTube, nikatafuta simu nikawa na rekodi, lakini nilikuwa na rekodi kwa mkono. Kama uliangalia video ya jinsi ya kupika biriani nyumbani la fasta fasta, yani ile video ilikuwa ina shake shake hivyo, kwa sababu nilikuwa najifunza. Lakini baadaye nikasema mbona za wenzangu zimetulia, zangu zina shake. Nikajua kumbe kuna kusimamisha hiyo simu kwenye hizi tripod au yani stand cam zozote vile ya kusimamishia kamera, stand zozote ambayo sina na zinauzwa. He? Na hapo mimi ndo kwanza naanza, sina pesa kwamba kusema kwamba YouTube wananilipa sasa ninunue kitu fulani, hapana. Sasa nafanyaje? Nikawa nafunga kwenye miti.
Nikawa nina rekodi, lakini mambo yalienda vizuri. Nikaanza kuanza kupata subscribers, nikaanza subscribers 100 kama hapa. Nilikuwa nishaanza kupata subscribers 100, yani kutoka 1 mpaka 100. Na mtu wa kwanza kusubscribe kwenye simu yangu, kwenye channel yangu I mean, alikuwa mume wangu. Na nimechukua tu simu yake, naambia sasa hapa tayari nina account kama hivi, nimesha post video yangu ya kwanza, you have to subscribe. Mimi hata sielewi mambo yako, nachukua simu yake na subscribe. Yeye ndo alikuwa wa kwanza. Then watu wangu wa karibu wengi wengi, shout out kwenu, nawashukuru sana. Nilikuwa nawaambia nina channel yangu napika hivi na hivi, wana subscribe. Hao nao wamechangia kukuza. Lakini kitu cha msingi ambacho kinaweza kumpa content creator yoyote subscriber ni kusolve matatizo ya watu. Yaani unapost hicho unachoposti kwa kusolve matatizo ya watu. Kwa mfano mimi hii niche niliyochagua, yani topic ya mapishi niliyochagua, basi nikalete solution kwa watu ambao wanataka kujifunza. Sio kama watu hawajui kupika, watu wanajua kupika. Watu wanapika kila siku. Kama kina mama sisi tunapika kila siku. Lakini kuna vitu unatamani kuongeza, kuna vitu unatamani kuvijua, kuna vitu hivyo, yani kuna vitu unatamani kufanya lakini labda hauna kitu fulani. Kwa mfano, unaweza ukatamani kupika keki lakini huna hiyo oven na nini, lakini kumbe inawezekana kupika kwenye mkaa, kwenye kuni na kadhalika. Kwa hiyo ukija na solution kwamba kwenye mkaa it's possible, watu wanapenda kuona, wanapenda kujua na wanaendelea kusubscribe. Mimi nilikuwa najaribu sana kuangalia solution ya matatizo ya watu, na pia nilikuwa najifunza kutoka kwa wengine kwamba okay, sasa watu wanawezaje wakasubscribe, wakasema kwenye hiyo topic unaozungumzia leta solution. So I was tried, na kama kuna kipindi niliposti ya video ya sambusa, najua wengi humu mmenifollow kutokana na ile video ya sambusa. Nilikuwa nimejitahidi kuleta solution ya baadhi ya vitu, kama unataka kutengeneza manda simple unatengenezaje, na hauna labda sijui kalai kubwa la kutengenezea hizo manda, unaweza kutumia sufuria. Hivyo jinsi ya kusaga nyama. Wengi sana najua mmesubscribe kutokana na ile video, na washukuru sana na nawaahidi sitawaangusha kwa mwaka mwingine unaokuja na unaoendelea inshallah. So nikawa napanda, yani kwa hizo subscription watu wana subscribe, nikawa napanda napanda napanda. Lakini sasa YouTube wana utaratibu wao. Ili wakulipe, ili uanze kulipwa YouTube, inabidi uwe na subscribers 1000, yani watu 1000 wa subscribe, na masaa ya kuangalia hizo video zako yafike masaa 4000. Kama hapa unaona mimi sasa hivi nilipata subscribers 1000 nadhani mwezi wa 6 ule wa 2024 wakatimia, lakini masaa bado ndo yakawa yanayoyoma kama hivi, kwamba huwezi tu kulipa kwa sababu una subscribers 1000, inabidi masaa na yenyewe yatimie masaa 4000 watching hours. Watu wanakaa kwenye video yako mwanzo mpaka mwisho wanaangalia, hapo ndio wana count. Then ukishatimiza masaa 1000, amini subscribers 1000 na masaa 4000, hapo sasa wanaanza kukupa taratibu za kuanza kukulipa, na wanakwambia kabisa ukifika masaa 4000 na subscribers 1000 tutakutumia email yako, maana account au hiyo YouTube channel umefungua kwa email, tutakutumia email, tutakwambia uapply monetization, apply for monetization. Na pale chini ukiwa tuna account kuna hii YouTube studio wanakwambia tu apply now, au kwenye email wenyewe watakutumia apply now. So kwa mfano kama mimi hapo nina masaa 3874, sasa hivi 3980, na karibia masaa 1000, amini 4000, na tayari kule juu subscribers walikuwa 1677. Na hii ilikuwa lini? Hii ilikuwa around Agosti hiyo, yani kwenye mwaka mmoja ule. Na hayo masaa 4000 yatadumu kwa mwaka mmoja. Mwaka mmoja ukipita basi wanaanza upya. Kama hapo masaa 4000 yalishafika na subscribers 1000 wameshafika, sasa wakanitumia email, Mama Swaumu, apply to the YouTube Partner Program. Ilikuwa tarehe 2 Agosti. Ui, nilifurahi. Alafu ilikuwa ni siku yangu ya birthday. Nikaenda ku apply. Wanaangalia ile video zako kwa masaa 24, kama hakuna tatizo lolote wanakwambia welcome to the YouTube Partner Program. Hii maana yake nini? This means that you can start earning from your content. Hizi message zilikuwa zinanipa raha sana. Ilikuwa Agosti fulani humo, yani ndo nimefunga mwaka, alafu vitu kama hivi vilikuwa vinakuja. So nikawa a YouTube partner. Kwa hiyo wanaweza wakanilipa sasa hivi, vigezo nimetimiza. Lakini kumbe unatakiwa uwe na Google AdSense account, uwe na account ya AdSense ambayo kule utajaza taarifa zako, utajaza address, utajaza sijui banking system, utajaza vitu vingi vingi vingi. Watakulipa wapi hizo pesa zako zote utajaza kwenye hiyo Google AdSense account. Kwa hiyo nikaifungua mimi, nikafill kila kitu, alafu wakaniambia we sent you personal identification number, PIN number tarehe hiyo hiyo. Sasa hiyo PIN number inatumwa physically, yani inakuja kwenye address yako, address ya posta. Unasubiria kwa wiki 3. Mimi wiki 3 za kwanza zilipita. Kama hapo you will be able to request new PIN in 3 weeks. Nika request tena, wakanitumia Oktoba 17, 2024 tena. Nikapiga ruti za huko posta. Hui, hey. Basi kama Mungu, hii ilikuwa mara ya mwisho, nikasema mimi naenda sasa hivi, kama haijafika tena sihangaiki tena. Na wanasema zinatokea France. Sina uhakika, ile pale nimeona imeandikwa kutoka France na nini na nini. So hii siku ni kama Mungu tu, nikaenda kwenye posta hiyo, sanduku la posta langu ndo hilo hapo. Nikafungua nikaikuta, I was like woo. Maana ninatembea, nimeomba tangu tarehe 24 Septemba mpaka hiyo tarehe 17 mwezi wa 10, nikaomba tena ikaja Novemba juzi juzi mwezi wa 11. Hiyo hapo. Hii ukiwa nayo sasa ndo una matumaini angalau ya kuweza kulipwa. So nikarudi nayo nyumbani kama hivi. Ilikuwa ina margin huku pembeni kuna vitu. Unaona imefika tarehe 5 mwezi wa 11. Unaona hii ndio ambayo nimeomba tarehe 17 mwezi wa 10. Ikafika tarehe 5 mwezi wa 11. Natoa hizi margin. So kunakuwa kuna hizi margin huku pembeni, mistari fulani unaichana, alafu ukishaitoa kunakuwa kama hivi. Humu ndani sasa ndo kuna verification pin au namba ambazo unaweza kuziingiza kwenye hiyo Google AdSense. Kuna sehemu tu, yani ukiwa unafuatilia una hiyo account, manake inakuongoza hapa, ingiza hichi, tumekutumia hii, kwa hiyo ingiza hapo na nini. Na hii nyingine ambayo niliomba tarehe 24 Septemba ikafika baadaye imechoka, lakini mimi tayari nilikuwa nimeshapata hii. Hii ilifika tarehe 4 mwezi wa 10, lakini sikuipata kwenye hizo sanduku la posta mpaka niliomba tena. Kwa hiyo nikajikuta tena siku nyingine nimeenda kwenye kufanya mambo mengine tu, kuchukua barua nyingine, nikakutana na hii. Kwa hiyo zikawa mbili. Hii ya tarehe 5 mwezi wa 11 ambayo naomba mara ya pili ndio ambayo niliipata kwa wakati. Hii ilifika muda mrefu na ikawa tu inazunguka zunguka huko. So hivyo nikaingiza zile pini, nika verify my identity, sijui vitu vya payment nani za benki zote nikaweka, wakaniambia identity verification successfully. Nikaingiza kila kitu wanachokihitaji. Sasa nikajua bwana nitaanza kulipwa. Wapi ndo anaanza kucount dollars, kwamba wana count kwa dola, hizo dola mpaka zifike dola 100 ndo aanze kulipa. So unaenda hivyo hivyo. Kwa mfano hapo nilikuwa naenda na dola 9, dola 20, dola ngapi, 30, mpaka zifike dola 100 ndio malipo yakaanza. Lakini pia nilitakiwa kujaza tax info, tax information, information za kodi jamani. Kuna kulipa kodi pia kwa serikali. Kama unataka kuja kuwa YouTuber, jiandae pia na hilo, usije ukashangaa tena hii imekuwaje, imekuwaje. Na pia hao YouTube mpaka wanakulipa, it means kuna matangazo yanapita kwenye video zako. Kwenye videos, hata mimi kama unaangalia video zangu manake kuna matangazo pia. Kwa hiyo watu wanatakiwa waangalie hayo matangazo, then ndio wao wanapata pesa, wanakulipa. Kwa hiyo jamani, for the support please, muwe mnaangalia matangazo for the support. Sawa. So nisingependa hii video iwe ndefu sana. I hope umeelewa, na kama hujaelewa baadhi ya vitu basi niulize hapo kwenye comment, nitakuwa najitahidi kujibu pia kwenye comment. Na kuhusu sasa zile pesa zilipofika dola 100, basi una convert dola 100 kwenda kwenye hela ya nchi yenu, kama mimi Tanzania hapa kwenda kwenye shillings za Tanzania, then una times na pasenti ya tax ya serikali ambayo ni kama 1% hivi, basi inayobakia una draw wewe ni ya kwako. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe, na ninasema asante, asante sana kwa support ya mwaka mzima, na naomba uendelee kunisupport. Thank you so much for the support. Thank you guys.
Mimi sina cha kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia na kwa heri.